Nimewashtaki wote sita na matusi yao ninayo hapa.
Karibu sana, hii ni Gospel Corner, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali, wachungaji, waimbaji na yote yule ambaye anafanya huduma ya kumtukuza Mungu. Na leo hii tuko na mtumishi wa Mungu, mchungaji Tumaini Mufumu. Yuko na majina mengi, Bishop.
Bishop.
Bishop Tumaini Mufumu, Nabii Tumaini Mufumu na majina mengi sana ambayo yuko nayo. Tumaini, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina za kwako.
Salama kabisa.
Na kuna ingine nimesikia hivi juzi kati wanasema kwamba dada ambaye anawanyosha waimbaji wa nyimbo za Injili, yani ukizingua tu unalo.
Kwa majina naitwa Tumaini Mufumu. Kwa sasa hizi mataifa na taifa wananiita Wakawaka kwa sababu ya hizi taa. Sawa, umesema kwamba wanasema ninawanyosha waimbaji wa nyimbo za Injili.
Yaani wakizingua tu unanyosha.
Hapana, yani mimi ninachomshukuru Mungu kwa kweli anatumiaga njia nyingi kumweka mtu katika line. Kuna mtu mwingine anakuwa anatoka kwenye line makusudi, kwa inabidi umweke kidogo kwenye line basi. Sio vile ambavyo wanatafasiri, lakini inawezekana ni Mungu mwenyewe anatumia njia zake.
Okay, mimi nakufahamu Tumaini ni mtu ambaye unamtumikia Mungu, mwimbaji, lakini kwa yule ambaye hamfahamu Tumaini ndo kwa mara ya kwanza namuona. Tumaini ni mtu wa namna gani kwa vile ambavyo wewe unajichukulia na ungependa watu wengine labda wakuchukulie?
Mimi ni askofu wa kanisa linaitwa Pentecost Wakawaka Church, ya linaloongozwa na Bishop Wakawaka ambaye ndo mimi, ya pale maeneo ya Kibaha maili moja, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili wa muda mrefu. Nimeanza nakaribia miaka 15 tangu nimeanza kurekodi. Lakini pia ni mwigizaji, mchekeshaji. Hiyo kazi inafanyia pale Wasafi, kipindi cha Banda pale. Hiki inaonekana kila Jumatano saa 3 usiku. Lakini pia kazi zangu nyingi mtu akitaka kuziona aende YouTube akaandike tu Tumaini Wakawaka, atakutana na Awishingemwona Bwana Yesu, Zuena siku na hubiri neno, asikwambie mtu tutu ndoa tamu.
Sasa umetuambia kwamba una kanisa linaitwa Wakawaka Church. Nimekutana na watu wanasema kwamba kwa nini Tumaini analipa kanisa jina lake, yani anajiinua yeye, yani hamtukuzi Mungu, yani kwa nini asitoe jina jingine la kanisa akalitaja jina lake ili liendelee kusikika?
Ya kama vile unavyoona kuna kanisa la Mtakatifu Petro, kuna kanisa la Mtakatifu nani, majina ya wale mitume waliokuwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo si dhambi kutumia jina ambalo ni la kwangu mimi, lakini lengo ni kumwabudu Mungu aliye hai. Yeah.
Na sasa hivi tunaona umeachia wimbo wa Zuena. Diamond aliimba lakini umekuja umefanyia cover. Mpaka sasa hivi tunaona imepokelewa vizuri. Kwa mapokezi haya ambayo tumeona sasa hivi, Tumaini, una kitu gani cha kuzungumza hapo?
Kwa kweli namshukuru Mungu, kwa kweli amenipendelea sana kwenye wimbo wa Zuena. Watu wanaupenda, Waislamu wananipigia simu, wanatubu, wanaokoka kupitia wimbo Zuena Gospel. Wanasema mimi sisikilizagi nyimbo za dini, hivyo nilivyoona cover ikabidi niingie YouTube, nikakutana na lile neno, naomba uniombee, na waombea, wanarudi kwa Yesu. Na ndio lilikuwa lengo.
Lakini pia nimekutana na watu ambao wanasema kwamba Tumaini Mufumu ni mtu ambaye yawezekana hayuko sawa kwa kile ambacho anakifanya, kwani kutoa nyimbo katika mfumo wa Bongo Flava kwenda katika upande wa gospel. Naona pia kuna wengi ambao wanasema kwamba haiko sawa. Ukiwa kama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi hiyo ya kubadilisha, una kitu gani cha kuongea hapo?
Uimbaji ulianzia mbinguni. Shetani hana wimbo, hana melody, hana nini. Yeye aliumbwa kule juu akapewaga kuwa malaika mkuu mwimbaji. Melody zote ni za Mungu, ni mali ya Mungu, zote melody. Ila yeye alivyotupwa duniani akatoka ameiba vitu fulani fulani akaja navyo huku. Kwa hiyo mimi ndio nakomboa zile melody. Kwa mfano niliwahi kutoa mfano wimbo mmoja, atarudi, atarudi Yesu. So ni worship, nyimbo ya kuabudu kabisa. Ina maana waliiba melody, iliibwa melody, mimi nairudisha. Ninapozirudisha zinawakomboa watu wengi sana. Hata wale waliokuwa hawamjui Mungu wanamjua kupitia hizi nyimbo. Yeah.
Na huwa nasikia kwamba ukitaka kufanya nyimbo ya mtu lazima labda kupita katika zile njia ambazo umezipita, lazima ukaongee naye. Labda Tumaini ushakutana labda na Diamond au Harmonize ama yote mtu ambaye unafanya unafanya nyimbo zake, kwamba kuongea kwamba kuna makubaliano ambayo mnakaa bwana mimi na hivi na hivi, yani kuna hiyo kitu.
Walivyoona nafanya zile nyimbo ndo wakaniita Wasafi kufanya ile kazi ninayofanya pale. Na wanaishika mkono, wanaisupport, yani hawakuwa na tatizo lolote lile. Lakini nijaribu pia kuuliza kwa habari ya BASATA na COSOTA, nijaribu kuwaulizia wahusika. Wakaniambia kosa ni kuchukua ile jinsi ilivyokuwa niimbe vile vile. Lakini kutengeneza nini inaitwa hii? Nini inaitwa cover? Cover haina shida.
Tumaini, ulianza kutembea na bodaboda huku na taa, lakini baadaye hapa katikati tukaona unavaa kinyume. Okay, na hapa katikati tukaona unavaa zile nguo za viloba, lakini sasa hivi pia tunaona una taa, zile viloba umeviacha. Tumaini, ukiwa unatembea na taa hizi ama unazunguka na taa hizi, wewe kama wewe unajisikiaje?
Hapo unavyoniona, napokuwa nikitoka nyumbani natembea nazunguka naona raha, nasikia raha. Najiona mimi ndo malaika duniani, najisikia vizuri yani. Alafu watu wengi wananipenda, alafu imekuwa kama ni kitambulisho. Wachungaji wananialika uje na ile taa yako. Napata mialiko mingi kupitia hii taa, imekuwa kama taa ya kibali kutoka kwa Mungu. Yeah.
Kwa ni taa ya upako naweza tukasema inavuta.
Ni taa ya upako. Alafu hata ninapomwombea mtu Mungu anamtendea.
Unaombea watu.
Naombea na huduma ya maombezi tangu nasoma shule mpaka leo, ila sikujitangaza hivyo. Lakini
Na sadaka wanatoa kabisa na kupatia.
wanatoa sadaka, wanatoa ndio.
Wanakupatia Tumaini.
Ndio wanatoa. Kazi ya Mungu inaenda mbele.
Okay, tuje kwa hichi ambacho kiko sasa hivi. Nitakuuliza swali hili utanijibu ndio au hapana. Sawa. Sawa Tumaini. Okay, inasemekana kwamba umempeleka mumeo ambaye tumeona ndoa yenu mlifunga pale kwa Pastor Lilian Kadodo aliyofungisha na haijamaliza mwaka. Inasemekana kwamba umempeleka mwanaume wako jela. Ndio au hapana?
No comment.
Jibu ni ndio au hapana, kwamba ni kweli Tumaini umempeleka mumeo, yani shemeji yetu sisi, yani shemeji wa taifa, yuko jela sasa hivi.
Mimi sijampeleka.
Bari
Sijampeleka.
kajipeleka mwenyewe.
Sijampeleka. Hicho sitakiongelea kwa kweli. No comment kwenye hilo.
Ila anakaa muda gani kule? Ama mpaka sasa hivi kesi yake labda inaendeleaje?
Naviongea nayo iko Zambia. Ipo Zambia.
Lakini watu walikuwa na magereza kule Tumaini. Ehe, anatoka lini? Yaani mpaka sasa hivi kumtoa kukoje koje, naona unafuatilia sana. Kukoje kukoje, yani wanakuambia nini sasa kwamba atatoka hivi karibuni ama bado yupo?
Haya bwana, umesema watu waliona, waliniona sijui. Okay.
Anatoka lini?
Kupishana kupo, kupishana kupo kama kawaida. Lakini kama so
Mpaka kufungana, mpaka kufungana.
kupishana kupo. Lakini pia kuna wale watu wanakuaga pembeni, wale ambao hujai kuona mwanamke ana labda anapigwa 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 haondoki, anapigwa haendi polisi, haendi popote. Au kuna wale wanakuaga sijui ndio Wasamaria wema au sijui wanafiki. Sasa hapo sijui jina lao sijajua hapo niseme kwamba ni Wasamaria wema au ni wanafiki. Sasa hapo mtazamaji au msikilizaji atajibu ni watu gani. Hao labda ndio tuseme walihusika, lakini tuko poa. Mimi na sasa hivi tuko poa na tunaendelea vizuri tu.
Walivyohusika wewe ulisimama vipi sasa baada ya kuhusika mpaka kupelekana? Ina maana kama ungesimama jela kule asingeenda.
Okay, ilikuwa hivi kwa kifupi. Nili mwaka 2021 nili mapishano tu kidogo, akawa amenipiga kifuani na mkononi. Mengine sitayasema maana tulishasameheana huko nyuma. Au mazito na mengine sitaweza kuyaelezea hapa. Lakini baada ya hapo alivyonipiga vile, alipanda boda akakimbia. Yeah, mwaka huu 2020 akakimbia, sio Zambia bado. Mwaka kimbia mwaka 2021. Kwa hivyo kimbia na boda boda, sasa kijua labda ameua au amefanyeje, nilivyokuwa nimeanguka pale. Kwa hiyo wale Wasamaria, sijui niwaite Wasamaria wema. Wale Wasamaria wema wakanipeleka hospitali, tukatumwa PF3. Kama ilivyo kawaida daktari hakutibu bila PF3. Ikabidi twende polisi, niandike statement, nipate PF3 na RB nitibiwe. Unafika kwa daktari unamuonyesha RB na PF3. Basi nikaanza kutibiwa na nini na nini. Lakini wakati ule amekimbia, walimuona, walimdabua, wakamdabua.
Walivyomdabua akampeleka kule walikompeleka. Wakati kesi inaendelea mimi na yeye tungemalizana tu. Kabla tujamalizana mwenzangu ndo akawa ile dhamana ile aliyopewa ndo akachomoka. Ndo akaenda nchi za nje. Alivyoenda nchi za nje huko akakaa na mwanamke mmoja hivi ambaye nitakupa mwishoni ushuhuda wake, ambaye hayupo saizi. Akakaishi naye kule, ndugu zake waliamini ndio mkewe. Mimi walinichukia sana. Kwa basi mwisho wa siku alinipigia simu akaomba msamaha. Lakini wakati huo huku mahakamani ameharibu. Sio mimi,
Wale watu pembeni wa Samaria.
sio wale Wasamaria wema, hao zamu yao imepita. Sasa hapa ni yeye, sio mimi. Kama asingetoroka ina maana si angejitetea, pengine mambo yangeenda poa, au pengine mimi na yeye tungemalizana tu. Kwa hiyo yeye ndo akaondoka, akatoroka, yani tuseme akazingua. Kwa kitendo hicho sasa huko si ashaharibu sasa mahakamani. Hata ungekuwa hakimu ungefanyaje? Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa alivyo kaomba msamaha, akanipigia simu anaomba msamaha, arudi, akimsema vibaya yule mwanamke. Nadhani maombi yangu yalikuwa yanajibiwa. Maana alikuwa hajatoka moyoni bado. Na watoto wake walikuwa wanaomba baraka na neema. Umeona? Basi baada ya hapo nikamwambia ukirudi ndoa kanisani. Nakusamehe, lakini ukija ni ndoa kanisani. Basi hivyo alivyorudi tukafunga ndoa. Tukamaliza kufunga ndoa. Wakati tunaendelea na maisha nini, wale Wasamaria wema Wasamaria wema wakaenda kutoa taarifa. Walivyotoa taarifa basi nikaona wageni wamefika. Wageni walivyofika nikawaambia mimi mbona mimi ndio mwenyewe mlalamikaji, mimi ndio nishasamee na nini na nini. Akaniambia ikishapitishwa ile pale basi haiwezekani tena. Ikishapitishwa ile sio mali yako tena, hauna cha kusema, ulishachelewa. Nikaambiwa hivyo. Kwa nikaishiwa pause. Na ndio maana kuna wakati mimi simuiti jina lake yule mtu na mmembatiza jina la nani? Goliati. Mi Daudi. Mi Daudi, ye Goliati. Ndio maana huyo Goliati mwenye sauti huyo anaongeaje ngoja? Anasema wewe Tumaini, wewe Tumaini. Huyo.
Anahubiri Mbezi, anahubiri.
Mbezi kuna wahubiri wengi na yeye anahubiriki Mbezi. Ila Mbezi kuna wahubiri.
Lakini sio Mashimo.
Sijataka kutaja jina la mtu. Anaongeaga hivi. Wewe Tumaini, wewe Tumaini, wewe Tumaini huyo. Na mimi namjua namuita Goliati. Sawa? Huyo Goliati amekuwa akieneza maneno ambayo sio ya ukweli. Na juzi akanikuta kwa bahati nasibu pale wapi?
Polisi.
Pale magereza. Akanikuta magereza. Ndio akaanza kuongea tena mitandaoni, umeenda kufanya nini, sijui nini. Nikabidi nifunguke nikamwambiaje? Mimi tangu siku ya kwanza naenda tena namhangaikia kifungo cha nje. Yeah. Kwa yani ina maana kama ningekuwa nimefanya na ubaya kwake nisingeweza kwenda wala singecheka na
Kwa Tumaini, ina maana haukufanya makusudi, yani haukumfunga mume wako. Yaani wewe hukujahusika mume wako kufungwa, si ndio?
kwa mapito niliyopitia miaka ndani ya miaka 15 ingekuwa ni wa kumfunga ale ningeshamfunga sana tu. Yeah, kwa hiyo ninavumiliaga tu. Lakini japo nashukuru Mungu sasa hivi ameanza kubadilika tabia na nini na nini. Kuna nafuu, lakini ndio hivyo nilikuwa nakwambia amekuwa akiongea hivyo huyo kaka. Lakini mimi nimekuwa nikienda pale mara kwa mara, hata leo nimetoka hapo. Yaani hata naenda zaidi hata ya ndugu zake. Yeah. Na tuko poa na tunaongea vizuri, tunaongea tu vizuri.
Na unajua Tumaini, Allen Chisunga ni mtu, ni director ambaye yupo karibu sana na waimbaji, na kuna waimbaji baadhi wanalalamika, wanasema kwamba kama kwa nini Tumaini anatukataza sisi kwenda kumtembelea Allen magereza? Ikiwa Allen ni mtoto wa karibu, alishatusapoti vitu vingi sana. Kwa hiyo kitu gani ambacho pekee kinakufanya Tumaini uwazuie? Yaani unahisi kitu gani ambacho kipo hapa katikati ambacho sisi hatukijui wenda?
Sio waimbaji wote waliosema hivyo. Wala wewe Kisabela sijawahi kukuzuia eti kwenda kumwangalia Allen popote. Ni wale wanafiki wachache Ambao nao siwataji majina yao, wanafiki wachache ambao wale ni hawanaga urafiki naye kwenye harusi ya kukanyaga. Yule Yuda yule mrefu, yule Yuda Iskariote yule mrefu white.
Mwenye madevu. Mwenye madevu.
Madevu ni wengi hata Ulaya wapo. Huyo white huyo mrefu, huyo Yuda huyo. Aje kwenye harusi, huyo mwingine mwenyewe akapigiwa simu na Allen aje kwa msimamizi akamjibu vibaya, hawakupatana. Hawanaga ukaribu wowote, hawatujali kwenye chochote. Ule ni unafiki, anatafuta sababu za kwenda kutangaza mitandaoni kwa sababu yule nani huyu anaitwa, nimesema Goliati, anatupa sana mitandaoni taarifa zangu, afu ananisema vibaya. Kwa sababu hiyo, afu akitoka tu pale akienda kumtembelea, akitoka pale anajishuti video, anaanza tena kusema yani kwa kifupi anatumia lugha ya kudhalilisha. Kwa hiyo ndio kwa sababu hiyo nikamwambia wewe usikutaja wote. Kama umefuatilia clip zangu, message zangu, nilikuwa nasema fulani asijihusishe na familia yangu kwa sababu anatangaza mambo yangu ambayo Allen mwenyewe aliniambia haya mambo sio ya umma, haya ni mambo yangu mimi na kifamilia, tutayamaliza wenyewe. Sitaki yawe mambo ya umma. Umeona, alishaniambia. Kwa hiyo huyu anavotangaza ni yeye peke yake ndio nimesema asijihusishe kwenda kujihusisha kokote. Sasa kwa sababu amesema anataka kwenda, haina shida, si ataenda kabisa, si anaenda, si anataka kwenda. Aende, atapelekwa na sheria huko, aende. Ataenda kule na sheria ndio itakayompeleka. Nilimwambia juzi pale mbele ya askari alivyokamatwa. Kwamba wewe unataka kwenda Segerea, sheria itakupeleka Segerea vizuri. Twende mahakamani, twende mahakamani, mimi nipelekeni tu mahakamani. Ataenda.
Aise, mambo yamechemka kweli kweli. Sasa Tumaini, unajua watu wanasema kwamba toka kipindi kile cha harusi hamkuwa sawa na huko ndani kulikuwa hakukaliki. Ndani kulikuwa hakukaliki Tumaini, mambo yalikuwa ni mengi sana. Na Tumaini sijui nini ilitokea hapa katikati ukapatwa na hasira ukaenda polisi mwenyewe. Lakini kwa kuwa umesema haujaenda ni watu wa Samaria wema. Okay, tuachane nayo. Na nakumbuka Jumamosi kuna watu walienda magerezani, huko gerezani sijui kumuona Allen. Jana walienda kumuona Allen. Tumaini ile ulipokeaje bado au pamoja na kwamba unamjali mume wako una mashaka nao, ama ulipokeaje ni kwa wao kwamba wao kutoka kwenda kumtembelea mume wako na kumpelekea baadhi ya vitu labda kama msaada?
Ilikuwa hivi. Kwanza ilikuwa hivi. Ile siku nimeenda pale kwa mara ya kwanza ile, sio kwa mara ya kwanza, yani nilivyomuona Mashimo kwa Mashimo nimemtaja. Nilivyomuona Mashimo, sio kwenye stories zile zingine, hizi stories zingine. Nilivyomuona Mashimo kwa mara ya kwanza anafika pale. Mimi nilikuwa natoka kuongea na Allen. Kwa hivyo nilipotoka Mashimo naye anaingia, nikambonyeza, maana ilikuwa sikuwa nimempa taarifa kwamba wanakurusha huko mitandaoni, huyu anakurusha. Nikamwambia ni mnafiki, usipokee vitu vyake, hakunielewa. Hakuelewa ninamaanisha nini zile ishara, sasa nisharuhusiwa kutoka huku. Basi ndio ikawa hivyo. Umeona, nikamwambia yule anakuja kwa ajili ya kupata data za kurusha mtandaoni, sio kwa ajili ya upendo. Basi hiyo ikatoka. Hii jana, hii juzi nilijua wanakwenda jana. Kabla baada ya wao kudhaminiwa kule polisi. Maana nimewashtaki ndio wote sita. Nimewashtaki wote sita na matusi yao ninayo hapa.
Umewashtaki waimbaji 6.
Matusi yote.
Na wachungaji na waimbaji 6 umewashtaki.
Yule sio mchungaji. Mchungaji ni mtunza siri za watu. Mchungaji anakudanganya sikurekodi, kumbe anakurekodi na bahati nzuri sikulopoka vingi. Afu anarusha voice mchungaji. Mchungaji anaficha siri za watu.
Kwa au 6 ambao umewashtaki labda ni waimbaji na wachungaji hamna hapo. Ni kina nani?
Watajijua mimi nimeshtaki watu sita. Hao hao. Na kuna mwingine mmoja hajui kama ameshtakiwa. Ameniambia sijui Tumaini ulale salama, Tumaini afanyeje? Tumaini ngoja. Tumaini apumzike kwa amani na ila ilaha sijui ile ya Kiislamu ile kufa vizuri ile.
Kwa hiyo ndio kaenda kushtaki kwa sababu amekwambia.
Hajijui. Na yule voice yake ajiandae kabisa, ile voice yake ile.
Kwa hiyo umemshtaki baada ya kukwambia hicho kitu chako ulale salama umemshtaki.
Simtaji jina, ameniambia nife salama na sifi, na yatamrudia mwenyewe hayo anayotamka kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo huyo umemshtaki kwa kosa gani labda kukwambia hivyo ulale salama?
Hivi wewe unaambiwa ina ila ila ila. Kisabela nikwambie hivyo eti upumzike salama, upumzike kwa amani, ila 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 la alasulula.
Na afu nipo kwenye haki. Kwa mfano jana kuna klipu Mashimo kaiongea, kuna klipu ameongea. Anasema vitu vingi vya uongo. Kuna hiyo klipu kaongea, kamshtaki baba, kamweka ndani baba mkwe wake. Kuna klipu kaituma Facebook. Wakati sijai kumweka baba mkwe wangu ndani. Umeona? Baba mkwe wangu aling'ang'ania watoto wangu, waliniibia, walinichukulia watoto wangu, nimeenda kumzika Mkapa. Unaona, haijui story anailo, yaani mtu unalopoka tu huwezi baada kumuuliza upande wa pili upate jibu. Nimeenda kumzika Mkapa kule kwao. Sawa, ale nimemwaga vizuri, sawa, na ameniambia nimwachie wale watoto. Nakuta wamekubaliana, wamewapeleka na shule wamewahamisha bila ridhaa yangu. Alafu bado wako kwenye umri ambao mimi natakiwa niwe nao. Narudi watoto wako wapi? Wakaanza kunizungusha. Wamenizungusha. Utaenda ukafanye fujo kwa baba mkwe. Utaenda ukafanye fujo kwa baba mkwe useme nadai watoto. Si yeye ndio anaweza akakushtaki wewe sio umemfanyia fujo. Inabidi ubembeleze ubembeleze ibembelezeki. Aleni haya hawataki kuwafuata watoto wangu. We ni watoto wangu wadogo, hapana. Sijakubali bado. Na sheria inaniruhusu kuwa nao kwa wakati huo. Kilichofanyika, alivogoma sana, alipelekewa wito wa dawati la jinsia.
Baba mkwe sasa.
Dawati la jinsia sio kwamba eti amekuja kakamatwa na gari sijui kapelekwa sijui wapi. Aliletewa wito wa dawati la jinsia. Sijui dawati, sijui ustawi, nachanganya majina mawili yale. Ambapo panaamua kuhusu watoto wakae na nani. Sehemu ambayo hiyo sehemu imewekwa kwa ajili ya hivyo, sio kwa ajili ya kuwekana lock up, kwa ajili ya hivyo. Kwa hapo alipoongea ameongea uongo sana, yani umeona? Kwa hiyo baba akapewa ile. Alipofika akaambiwa watoto ni haki yake mama mpeni. Ndio nikapata haki yangu. Bila vile ningeenda kufanya kufoka kule si ningeonekana mfanya fujo. Sasa sijui nani kamwambia, sijui kaka yake Ale, atakuwa kaka yake Ale.
Lakini pia inasemekana kwamba Tumaini yani wewe pamoja na familia ya mume wako ni watu ambao hamuendani, yani hampatani kabisa.
Wale ndugu walikuwa kiukweli nilipitiaga manyanyaso mazito sana miaka ya nyuma. Mazito sana, yasiyovumilika, yasiyoelezeka, ambao sitayarudia kuyasema sababu mimi na yeye sasa hizi tuna amani. Pengine ningekuwa sina amani naye na sina future naye ningeweza kuyasema tena hapa.
Kuhusu kwa familia yake labda vinavyokuchukulia.
Nikujibu. Siwezi kuyaeleza tena hapa. Mazito yasiyoelezeka. Hata ukieleza unaweza ukatoa machozi. Lakini wakati natendewa hayo wale ndugu hawakuyaona yale, bali waliona mtoto wao, waliona mimi labda namuonea mtoto wao. Yeah.
Na sasa hivi watu wengi Tumaini wanakuona ama wanakuchukulia kama ni mtu mbaya ambaye umempeleka mume wako ama baba wa watoto wako.
Sio watu wote lakini.
Naweza nikasema baadhi ya watu wanakuchukulia kama Tumaini yuko vipi huyu. Okay, kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwa mume wako kuwa kule aliko, na yani unatamani watu wakuchukuliaje? Yani kitu gani ambacho wakione kwa Tumaini kwa muda huu na wakati ambao tupo, kutokana na mazingira ambayo yako na hali ambavyo inaendelea?
Yaani tangu pale alipoondoka, sawa, kwa wale Wasamaria wema wale, kwa mkono wa wale Samaria wema. Tangu pale mimi nimekuwa nikihudhuria kule. Kila siku naenda, hata leo nilikuweko, maana yeye mwenyewe alinitumia wito hata kabla sijaenda. Kwa tuko poa, tumepatana, tunaendelea vizuri na natarajia kutoka muda sio mrefu. Yeah. Yeah, anakaribia kutoka muda sio mrefu atatoka. Kwa juhudi zangu mwenyewe lakini.
Tumaini ni
Yeah.
kwa juhudi zako.
Mwenyewe.
Tumaini, kwa mume wako wewe ni mtu namna gani labda?
Sijakuelewa.
Kwa mume wako Tumaini ni mke wa namna gani baada ya kumpeleka yani kumpeleka gerezani, sijui yani hayo yote tuyaache sasa. Tumaini kwa Allen ni mtu wa namna gani yani?
Unaposema kumpeleka, nimekuambia walimpeleka Wasamaria wema, sijui ndo wanafiki. Nimesema mtazamaji ndio atasema ni wanafiki au Wasamaria wema. Kwa hiyo usiseme ile kumpeleka. Ehe, umeuliza mimi ni mke wa namna gani? Mimi mke mwema. Mimi mke mwema kwa wale ni hana mke mwingine zaidi yangu mimi. Nililaminetiwa na Mungu vizuri kabisa kwa ajili yake.
Sasa Tumaini, Allen yupo kule, wewe unaishi vipi? Yaani uko mwenyewe ama unajua kuna issue nimesikia kwamba labda uliamua kumpeleka Allen kule ili uwe na mtu huku nyuma. Yaani unaishi vipi sasa hivi? Ni kweli Tumaini una mtu ama iko vipi?
Yaani tangu wakati huo mpaka sasa hivi kwamba naishije, si ndio? Mbona niko poa tu, nawashangaa wanaosemaga eti huwezi kukaa bila mtu mwenzi mwanaume eti bila mwanamke, nawashangaa. Mimi niko poa. Nikijikuta namwaza yeye tu, namwaza yeye, nikimuona pale tayari nimekaa vizuri.
Umeona wapi sasa?
Si kama hivyo nilivyomuona. Hata leo nimemuona, tunaongea vizuri. Jana yenyewe alikuja chumbani kwangu, tukalala, tukawa wote pamoja. Si ni mume wangu.
Alikuja chumbani kwako?
Alikuja ndani ya maono, sijui ndani ya ndoto, alikuja tulikuwa naye. Tukapiga story basi. Sio hivyo unavyofikiria, lakini tukapiga story.
Hai, sawa. Na chochote kile ambacho Tumaini ulitamani kukizungumza, karibu sana, wakati ni wako.
Mimi niseme tu kwamba huyo nani Goliath huyo? Au nimseme tu Mashimo. Huyo Mashimo huyo angeacha kurusha habari zangu mtandaoni, akinitafasiri vibaya mbele ya umma, akifikiri ataniharibia huduma yangu, japo huduma yangu Mungu anaisimamia. Kwa sababu unajua mtu akikukataza si unaacha tu, kwani unapata faida gani kuendelea? Na pili nimemwomba asijihusishe na familia yangu basi. Ndipo anapojibu kwamba lazima tuende tukamuone Allen. Mimi sijatamka neno hilo, nimesema usijihusishe na nani? Na familia yangu basi. Kwa sababu yeye akitoka kule anaposti. Basi ila napenda kuambia pia wasikilizaji, watazamaji kwamba wafuatilie tu nyimbo zangu YouTube, mahubiri yangu. Andika Tumaini Wakawaka, utaona nyimbo zangu, utaona namba zangu za simu. Mapito kawaida kwenye familia, mapito kawaida tu huwa yanatokea tu. Hata wewe hapo unayenitazama, huna mapito wewe? Hauna mapito. Kila mtu ana mapito. Hata Kisabela una mapito. Kila mtu ana mapito yake na kuna jinsi ya kuyashinda, na hauwezi ukasema sasa umeshinda, unatoa utukufu kwa Mungu sasa bila kupitia mambo kama yale pale. Kwa kawaida tu tunamshukuru Mungu na mambo atayaweka sawa basi.
Na nikakutana na watu watumishi baadhi wanasema kwamba Tumaini ya mambo si hayapoteze tu, kwani wasikae chini kama watu wa Kristo ambao wameokoka kuyaongea na yaweze kuisha, ni mambo ya kushtakiana. Umeshtakiwa watu 6 sasa hivi, 6 sio 7 sio 8. Kwa nini labda Tumaini usikae mkaongea kaisha ya mambo?
Hata hivyo nitajibu mwisho wakati mtazamaji hajajua kwa nini watu wameshtakiwa 6. Yeah. Wale wamekuwa ni watu ambao si ndugu zake. Wengine hata siwajui. Wanatokea tu wananitukana matusi ambayo yako kwenye simu hapa. Wananitumia voice, wanaongea voice za vitisho na nzito na message za vitisho kali. Wanaanza kuunda kesi za uongo dhidi yangu, wanapanga njama. Hao watu hao ndo waliokamatwa juzi.
Sasa kwa nini ukiwa kama Mkristo na pasta wewe usisamehe Tumaini?
Kumbe unge nikuta mimi ndo nimeenda kubumbukiwa likesi la uongo, ndo nimewekwa kule kwa kesi ya uongo ile walikuwa wanaitengeneza ndio wa time, ndo ungesemaje?
Hayo tuyamalize bwana, maana Tumaini yote yule ambaye ataenda tofauti na yeye anasema kwamba nataka kumshtaki. Kwa hiyo usinishtaki na samahani sana bwana. Okay, na bwana, kwa hapa kwa
Yote atakaye mimi nasigombanagi na watu na miaka mingi. Wewe Kisabela nakufahamu miaka mingapi? Ingekuwa mimi mkorofi singeshagombana na wewe. Hamna, mtu mwenyewe tu anakuwa amefikia hatua sio, yani imefikia hapa shingoni yani. Unashindwa kuvumilia. Siko hivyo, mimi ni mpole, ni mnyenyekevu wa moyo.
sawa. Maneno matatu tu mazuri ambayo ungeweza kumwambia Allen hata akitoka akitazama interview aseme da, nilikuwa kule lakini mke wangu kipenzi alikuwa anaongea maneno haya. Maneno matatu tuna Tumaini Mfumo kwa mume wako ambaye yupo kule jela kule Segerea.
Asiwasikilize mashakunako. Nakupenda mpenzi. Mali ni yako, tumia peke yako. Nimeona wengi, nimezunguka kwingi, hakuna kama wewe. Allen Chisunga. Mengine. My chocolate.
My tomato sauce, my mahanjumat, my kitunguu swaumu. Usiingilie mapenzi ya watu bwana.
Okay, alikuwa ni Tumaini Mufumu, nadhani vitu vingi sana kazungumza. Aisee, kuna mengine ametupatia ambayo hatujawahi kuyaona sehemu nyingine. Kwa mimi Tumaini nikushukuru sana kwa muda wako. Aisee, hongera sana, umependeza kabisa Tumaini.
Asante. Huu kama unavyojua, kama kuna mtu ananitazama hapa hujui ni umeme huu. Pengine leo ndo umeangalia hapa. Ni umeme, nyaya za umeme, connection, switch, engine, transformer, kila kitu kipo hapa. Ubunifu. Ukitaka kuelewa
Vimeunganishwa wapi sasa hivyo vitu?
zaidi uandike TV gani?
Hii ni Bella TV na Lily TV News.
Haya, ukitaka kunielewa zaidi huu umeme ukoje, tazama
Bella TV and Lily TV News. Sasa umeunganisha wapi Tumaini?
hapa.
Yaani vimeunganishwa wapi hivyo hivyo?
Fuatilia njia.
Nimeona kichwani hamna, mgongoni hamna, sasa wapi miguuni?
Chanzo sioneshagi rafiki yangu. Chanzo siwezi kukuonyesha.
Kwa nini? Kiko wapi?
Wala sio huko nakofikiria. Siwezi kukuonyesha chanzo rafiki yangu.
Alikuwa ni Tumaini Mufumu, rangu jina ni Kisabela. Usiache kulike, kucomment, kubwa zaidi ni kusubscribe.